Lakini sishangai kwa sababu unapopuuza timing ile ambayo unaipoteza wakati unapuuza vilio vya wananchi, na Mungu naye ana pave the way kwa wale wanaosoma Biblia. Agano la Kale lote ni mapambano kati ya viongozi wabovu na wananchi wao. Na mara ngapi Israeli imechukuliwa kwenye utumwa, hilo linaloitwa taifa la Mungu? Mara ngapi? Najua kuna wengine hawaamini, lakini na Mungu ambaye anasimamia, amesimamia mpaka imefika mahali wale walioitwa taifa la Mungu likarudi katika nchi yao. Najua kuna ugomvi sasa wa hicho tunachoita nchi yao. Kwa hiyo watu wetu kama wangekuwa na busara ya kawaida tu, busara ya kawaida tu, sikiliza wewe kama ni kiongozi, kama ni mwenyekiti wa kijiji, busara ya kawaida ni kusikiliza wananchi wako walio. Busara, the most vulnerable unaopatia huduma, unaachana na the most vulnerable. Na watazama watu wataalamu wetu hasa wa mambo ya uchumi, kina Iowa wako hapa, na najua kabisa Iowa rafiki yangu anapigania sana masuala ya uwekezaji katika nchi yetu, ambacho sina hakika anapigania uwekezaji wa aina gani. Huwa uwekezaji waletwe hapa alafu waondoke na kila kitu, au uwekezaji ambao wanakuja kuwekeza hapa ili mahindi yetu yasiondoke kama mahindi, bali yaondoke kama finished product. Maana yake nini? Ni kwamba hatuna wataalamu wa kufikiria kwamba haya machungwa yetu ambayo yanaozea hapa pale Ubongo, ukipita wakati wa machungwa yanaoza pale. Yaani hatuna wataalamu wa kufikiria kwamba tunaweza kutransform, lakini ukienda kwenye supermarket zetu tuna juice kutoka Afrika Kusini. Na hatuna tu hiyo akili. Yaani hatuna akili. Ukienda Dubai, na najua rais wangu anapita Dubai mara nyingi, whether iwe Dubai, iwe ni Qatar, iwe ni miji yoyote katika hizo nchi za Uarabuni, unapita pale maduka, the most expensive shops ni hayo maduka yanayouza dhahabu, products zinazotokana na Tanzanite ambayo haiko kokote duniani isipokuwa Tanzania. Haya hizi pearls mbalimbali ambazo nazo zinapatikana zaidi Tanzania. Lakini Dubai ndio center ambapo dunia nzima watu wanaopita pale ndio wananunua, wanafanya shopping, ambayo ndio inaifanya Dubai ionekane kwamba ni center ya dunia, na inapanda katika kila siku katika ladha ya utajiri. Sasa uwekezaji wetu tunaopigania ni uwekezaji wa namna gani? Tunapofika mahali tunatoa kauli, alafu baadaye tunaambiwa kwa sababu sisi ni wapinzani. Unapotoa kauli kwamba simba wanyama hawali madini, hivi una rahisi? Simba hawali madini. Kwa hiyo unataka kwenda kuchimba wakati una sheria ambayo imekuambia hata bomba la maji linapopita katikati ya park kuna vigezo very serious vinavyotakiwa kufuatwa ili maji yapite, wananchi wale waweze kuishi kama binadamu, kwa sababu wanahitaji maji. Leo unatamka tu simba hawali madini. Kwa hiyo ukiniuliza Karume, solution iko wapi? Solution ya kwanza, tusipopata serikali makini yenye kuipenda kwa moyo wake wote na dhamira yake yote, taifa hili hamwezi kupata solution hata mfanye nini. Kwa hiyo kama sisi inafikiria kuendelea kutawala, kwa sababu sisi wengine hatuna shida, I'm on record, nimeshasema CCM kwangu mimi au Chadema kwangu mimi ni sawa na mbuyu. Mbuyu unakaa tu pale, umeota mti una miaka 80, 100, 200, 300. Una tatizo gani? Ukiugua unaugulia ndani kwake. Lakini wewe Karume Kenge ukienda kwenye mbuyu kwa sababu mgongo wako unawasha, umeota ukurutu ulikuwa huogi, samehe kwamba ni kwa sababu hamna maji, lakini umeachia wewe ukaota ukurutu, unapita umeona ule mbuyu, unaenda kupeleka mgongo wako, unaenda kuusugua pale ili angalau yale maumivu ya ukurutu yaondokane na wewe. Tatizo ni wewe na mgongo wako, sio mbuyu. Kwa kwangu mimi CCM ni kama mbuyu tu. Tatizo liko kwa wale watu wanaopaswa kuutunza ule mbuyu. Usiugue, usiungie moto. Kama unahitaji katika hatua ndogo, unahitaji umwagiliwe. Kwa mimi swala langu mimi si CCM. Kwa wana CCM kama kweli wana mapenzi ya taifa hili, lazima wajizingatie, wajitafakari. Vinginevyo katika historia ya taifa hili litakapotokomea, wana CCM tutawabebesha lawama na mizigo. Lakini la pili, kama sura ndio hii ambayo tunaiona sasa, hata kampeni zimeanza kabla ya wakati, hawakemewi, hakuna mtu wa kukemea. Yule prefect wa kukemea vyama na kusimamia taratibu amekaa kimya, mwingine akifanya hapo hapo yuko. Kwa hiyo nchi imegawanyika kati ya wenye haki na wasio na haki. Nchi imemegwa, kuna watu wenye wanamiliki nchi kama mali yao na wengine ambao hata watumwa ni afadhali, wana haki katika ardhi ambamo wanakaa. Siamini kama wale waliotunza watumwa walikuwa wanawatreat wanawake wao wanapoenda kujifungua kama huku kwetu inavyofanyika sasa, kwa sababu walitaka wale watumwa watumike kwenda kama ni kulima mashamba ya sukari, walihitaji wapate angalau chakula cha kutosha, wawe na nguvu kwenda kulima. Ndio maana Uingereza mpaka saa hizi leo wanagombana ukoo wa kifalme kwa sababu ya mambo waliofanya kule visiwa vya Pacific, vya Caribbean. Kwa tusipoangalia wale ambao wanahusika, kuna wakati utafika, uvumilivu utafika mwisho. Historia tunaijua kwa wale tuliosoma historia, wale ambao hawakusomea historia bahati yao mbaya. Mimi nimeishia kusoma historia mpaka form 6, sikuendelea, lakini ile niliyosoma mpaka form 6 imenitosha, inanitosha kunipa indicator ya nini kinatokea kama X and Y zikitokea, nini kitatokea baada ya hiyo X and Y. Karume Kenge ya mwisho, Tanzania iko ndani ya Afrika na siombei itokee. Tanzania iko ndani ya Afrika. Usifikiri hiyo Tanzania itaendelea kuchezewa milele kama wanavyotuchezea bila yaliyotokea nchi zingine za Kiafrika yasitokee. Na haya nayasema kuionya CCM na serikali yake. Wao ikitokea jambo lolote la amani kuvurugika Tanzania, wajue kwamba tutanyoosha vidole si kwa mwingine bali kwa CCM na chama chake, CCM na serikali yake, kwa sababu binadamu wote ni sawa. Binadamu akifikishwa kwenye point fulani, point of no return ikifika, binadamu atareact, na kwa reaction ambayo itakuwa uncontrollable, kwa sababu sasa kila mtu atakuwa lolote litokee, wacha twende. Na nimetoa wakati mwingine mfano wa fisi. Fisi ni mnyama mwoga sana, na nimeiona kwa macho yangu. Fisi ni mwoga kweli kweli, Lakini fisi ukimbana kwenye kona, una gari lako unataka kumbana kwenye kona ya mlima, fisi atakufa na wewe, tai atakufa na wewe. Wenyewe ambao hamfugi ng'ombe, labda hata tai hamjui. Tai ni ndege tu, lakini mimi nimeona tai akiua watu watano kwa muda mfupi sana, kwa sababu wanafukuza binadamu, wanafukuza tumbusi au tai. Ni tumbusi nadhani, sio tai, nadhani kuna tofauti kati ya tumbusi na tai. Anafukuza kwa sababu wao wanataka huyo ng'ombe wao wakati wa ukame ameanguka, wanajua labda hamna ugonjwa, wanataka kukata ile nyama, lakini kwa sababu wengine wamekaa pale siku mbili siku tatu, tumbusi wamepata harufu, wamekuja sijui kutokea dunia gani, wamepigana na watu na watu wakafa. Tumbusi wameua watu kwa sababu ya chakula chao, wamekitafuta kutoka kilomita nyingi, wamekuja wamefika, wewe unataka kuwafukuza. Tukifika hatua hiyo, kwangu mimi ndio culmination. Haya mengine yote bado ni potential kwa sasa. Hayo mengine yote labda bado tutaendelea kuyaona katika siku zijazo, kuanzia Gen Z mpaka mbele. Lakini waendelee kujifungia macho, wafunge macho, waendelee kustarehe wanavyostarehe sasa. Hao ambao wanajinunulia mamilioni ya magari, hao ambao wanakwenda kwenye safari kama ile safari ya kufuru ya juzi ya Rukwa, ambayo nadhani ni Benito hapo amesema kuna waliohesabu wakakuta magari 140. Magari 140, mama zako tena mwanamke, mama zako wanashindwa kujifungua hospitalini kwa msafara ule moja. Wakina mama wangapi hospitalini wangejifungua na wakambariki huyo kiongozi wa nchi, na yeye akatembea na magari 20 30, lakini unakufuru magari 200. Ni kufuru. Tunaangalia magari, hatujahesabu mafuta, hatujahesabu posho. Ni kufuru. Unafikiri wananchi wataendelea kukuangalia?
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.